Ndugu mtangazaji, unaikumbuka Amkudaku?
Naikumbuka.
Ile amua kuacha dawa za kulevya. Nikafanya matamasha makubwa Diamond Jubilee ya watumia dawa za kulevya Bagamoyo kule Mangesani, nikawafundisha kwaya kwa Mungu yote yanawezekana. Nikaenda Morogoro Manzese nikawafundisha kwaya pale Boma Ilala akina Mudbise na Kigogo nikawapandisha Diamond Jubilee Amkudaku. Sasa hivi ile haipo, ipo Hananja Compassion Foundation. Kwa hiyo tunapozungumza vijana tunazungumza watu wa kwanza kuumbwa duniani. Mungu hakuumba wazee wala watoto. Aliumba mtu wa kwanza Adamu na Eva vijana. Maana walikuwa hawana mahali pa kunyonya, au sio? Na kipindi cha ujana ndio kipindi ambacho mwanadamu anakumbuka maisha ya ujana. Hawezi kukumbuka utoto na uzee. Tunasema utoto utumwa, ujana maswali, uzee uchovu. Mzee huwa haumwi, viungo vimechoka. Ataenda kliniki ngapi? Kila kitu kimepungua nguvu. Kwa hiyo anatulia, magonjwa mengine anasonga mbele. Kwa hiyo umri wa ujana ni umri wa kipindi cha mpito. Ujana ni kipindi cha mpito kutoka utoto kwenda utu uzima. Hicho kipindi kina changamoto nyingi, kina mabadiliko mengi. Na wakati mwingine tunawalaumu vijana lakini wanakosa majibu ya maswali yao. Vijana ni watu wa maswali. Kuna maswali 39 ujanani yanahitaji majibu. Wakati mwingine kwa nyumba za ibada hakuna majibu, mahali pengine hakuna majibu. Wanatafuta majibu ya kwao wenyewe. Kwa hiyo ni kipindi cha mpito, wanakuwa na jazba, wanakuwa na haraka, wanaona wanachelewa, wana hasira, wanapupa, wanajiamini kupita kiasi. Kwa hiyo ni kipindi kigumu sana, kinahitaji maelekezo. Na ujue leo, ndugu mtangazaji, vijana wanaondoka nyumbani mapema. Ile miaka 13 amemaliza darasa 7, ilikuwa ndio kipindi cha maswali, cha kupata majibu kwenye familia. Anaondoka, wanaenda kujilea wenyewe, maendeleo. Wako boarding, hatukatai boarding, lakini kule wanajilea wenyewe sasa. Wote wageni duniani, kijana ni mgeni duniani. Kijana kukosea ni kawaida, mgeni. Mimi nina miaka 60, mwanangu ana miaka 20. Kukosea ni kawaida. Yeye ni mgeni duniani. Kwa hiyo wale wageni wanaishi wenyewe sasa boarding kule. Wanapeana maelekezo. Sasa wageni mkionyeshana njia mnapotea wote juu. Maana unahitaji upate mwenyeji ya kuelekeza. Sasa wanaondoka mapema kwa wazazi, kipindi cha maswali miaka 13, na anarudi nyumbani wakati wa likizo ni kama sasa pale nyumbani mgeni. Anarudi kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo watoto wanaanza kuondoka nyumbani kwa muda mrefu, hawako na wazazi tena, wanapata maelekezo nje ya nyumbani. Na bahati mbaya sasa, sio wazazi peke yake wanaharibu watoto. Mtoto alelewi na mzazi tu. Maana kulea ni kujenga na kupanda tabia mpya ndani ya mtu. Jamii imemomonyoka, inauza dawa za kulevya. Vijana ni mtu wa kujaribu kila kitu. Umri wao kujaribu kila kitu. Ukimwona kijana yupo kanisani, mtukuze Mungu. Yaani mshukuru Mungu sana. Hata kama ana mapungufu akiwa yuko kanisani. Wanajaribu kila kitu, wanataka kuonja kila kitu. Jamii imemomonyoka. Mtu mmoja anauza bangi, mko watu 500 wanamtazama. Wala anaharibu watoto wetu wanamtazama. Kwa hiyo vijana wanaingia huko. Malezi shuleni pia. Sasa hivi baadhi ya walimu wengi sio wazazi, ni walezi tu. Wanataka kuona matokeo tu. Hataki kuona anaendeleaje. Kama matokeo mabaya wanamfukuza, sio tabia yake. Kwa hiyo tayari mtoto huyu wa nyumbani anaweza kulelewa vizuri, lakini nje ya nyumbani kwenye jamii na kule ambako anasoma tatizo pia kubwa. Wengine wanaenda vyuo bado wadogo sana, miaka 17. Kule chuoni anasema huyu ni mtu mzima, bado huyu hajawa mtu mzima. Mwanadamu anaisha kukua miaka 25 ndio umri wake wa kukua unaisha. Na umri wa maswali miaka 35 karibu bado anauliza maswali ya maisha. Anajitafuta kama pilot. Anatafuta pa kurendi, pa kutua, anaweza akatua hata kwenye tope ujue. Kwa hiyo ndio umri wa vijana wanapita kwenye changamoto hiyo, wanakosa majibu ya maswali yao kwenye dunia. Lakini pia kuna mmomonyoko wa maadili. Wauza bangi, wauza unga ni watu wazima. Kwa hiyo wakati mwingine tunawalaumu vijana, lakini sisi tuna matatizo. Kwa nyumba za ibada hakuna majibu yao mara nyingi. Kwa wazazi hakuna majibu. Ajira haipo. Wanatembea na maswali. Sasa badala ya jawabu wao wanatafuta jibu. Maana 4 jumlisha 4 jawabu lake 8. Lakini unaweza ukaandika jibu hata 2. Hata kama umekosa kijibu unaandika 2. Kwa hiyo vijana wanatafuta majibu ya maswali yao, wanaingia kwenye bangi, wanaingia kwenye unga, wanaingia kwenye ushoga, wanaingia kwenye kusagana, wanatafuta majibu na faraja za maisha, wanatembea na msongo. Hakuna majibu ya ajira, hakuna majibu ya kufanikiwa kwao. Wanataka kuoa, hawana fedha, wanaogopa. Wanataka kuolewa, watoto leo wanasoma shule za gharama. Kwa hiyo vijana wa leo wanatembea kwenye ulimwengu wa maswali unaokosa majibu.
Mchungaji, umesema kanisani hakuna majibu. Ni kweli kwamba kanisa halina majibu kwa vijana?
Mara chache sana. Hatulengi kuwatengeneza vijana kumpenda Mungu. Tunalenga sana kujenga majengo na vitega uchumi ujue leo.
Vitega uchumi. Makanisa kama haya watu wengine hawataki kuja kusali. Wanaona majengo madogo. Kwa mchungaji hapa nilipokuja karakata, hata ukimwalika mtu mwingine haji. Wanasema naendaje kwenye jengo la namna hii? Kwa hiyo wakati mwingine hatutengenezi vijana kumjua Mungu ndani yao, kumcha Mungu. Biblia inaandika kwenye Mithali sura ya 8 mstari wa 13, kumcha Bwana ni kuchukia uovu, kiburi, majivuno, njia mbovu na kinywa cha ukaidi. Sasa hivi sisi viongozi wengi wa dini baadhi yetu tumelenga kwenye majengo mazuri na makubwa, sio kutengeneza vijana. Ndio maana kizazi kijacho baadaye hutawaona vijana kanisani. Hautengenezi ile kanisa la ndani. Ndio maana nakwambia majibu. Tunavitega uchumi ndio tunajali, na mchungaji mzuri anajenga majengo. Leo kwenye baadhi ya makanisa anajenga majengo mengi, wanasema wenzetu wameendelea, hata kama hali ya kiroho imekufa. Sisi kuna baadhi ya makanisa watu wanakuja kukagua hela, sio kukagua hali ya uinjilisti au hali ya kiroho, ukaguzi wa fedha tu. Yaani wanatumwa watu kukagua hela tu. Habari ya uinjilisti hawana habari tena, watu wanaendeleaje kiroho shauri lao, lakini fedha yao inapatikana. Na kwa hiyo mimi nasema wakati mwingine hakuna majibu kwa tafsiri hiyo kwamba hawatengenezwi huko na hatujali kama wapo kutengeneza kanisa la leo na kanisa la kesho. Tunajali majengo makubwa, sio mbaya majengo makubwa, lakini baada ya miaka mingi tutakosa waumini.
Una wito gani sasa kwa makanisa ya aina hiyo ama wale viongozi?
Sio wote kwamba hawafanyi hiyo nini. Baadhi yetu leo tumeondoka kwenye lengo la kumjenga kijana katika maadili na kutengeneza semina sana za vijana.
Baadhi.
Hazipo leo ujue. Utakuta wako uwanja Taifa tu huko au uwanja gani wanacheza cheza tu, hakuna semina ujue. Apatavyo mtu wo yo wanataka yoyo wao. Wao wanataka maisha ya kiroho sio yoyoyo, na majibu yao ya maswali ya maisha kwamba bado yuko Mungu. Semina za vijana saizi sio nyingi sana kuliko semina za watu kufanikiwa kimaisha, semina za watu kuendesha magari makubwa, semina za watu kupokea treni, semina za watu kupokea ndege, ana kiwanja cha ndege. Unapokea gari petrol station, una mafuta utapata wapi? Kuna kisima cha maombi. Kwa hiyo tunataka tutengeneze vijana hawa wamjue Mungu kwanza. Kwa hiyo ni jambo muhimu sana. Akimjua Mungu kijana anatulia. Hofu ya Mungu ni muhimu, hata kama anapita kwenye changamoto atajua yuko Mungu. Katika wale vijana wanaokuja kanisani hawafanani na vijana wasiokuja kanisani. Sawa sana mtu aliyesoma amemaliza form 4 amepata 0, lakini hafanani na mtu wa darasa 7. Yule wa form 4 kidogo hata kimombo kidogo ataongea Kiingereza, of course in fact ataongea. Kwa hiyo iko tofauti sana kijana kuja kanisani na asiyekuja kanisani. Kwa hiyo tuwahimize sana tuwe na semina kubwa za vijana, watoto na vijana. Hawa wazee wazee kama sisi kweli tunazo sadaka, lakini hatuna unachotengeneza sisi raia wa nchi mbili. Mbinguni wanatuita, duniani wanatutaka. Wakati wote tunaweza kuondoka hapa. Mbinguni tunaitwa, hata wakati wote wanatushangaa kwa nini bado upo duniani. Kuna mtu mmoja sana muombea Hananja afe. Mimi mwenyewe nilishangaa kwa nini nipo duniani. Nikiamka asubuhi najishangaa. Wenzangu wanauliza jamaa haji, anakunywa vidonge tu, kwa nini haji huku? Mnaona? Kwa hiyo tutengeneze vijana na watoto sana. Wakikosa majibu duniani wapate majibu kanisani ya maswali yao ya maisha, kwamba yupo Mungu, hakuna kukata tamaa. Paulo anaandika kwenye Waefeso ile sura ya 3 mstari wa 12 13, katika yeye tunao ujasiri, wala msikate tamaa kwa dhiki zangu nazopitia, maana nimeitiwa hizo. Yuko jela Filipi, anawatia moyo walio nje. Tukitengeneza kizazi cha namna hakikati tamaa, tunapata majibu ya maswali yao, na majibu ya maswali yao yanapatikana kwenye neno la Mungu. Tutengeneze semina za kutosha kwa vijana. Wakati mwingine vijana wanaoana wala hawajui chochote, wanapewa semina Ijumaa, Jumamosi ndoa. Atawaza hapo kweli? Atasikiliza hayo maneno? Anawaza kiatu hana, gari ya baba mkwe hana, si gari ya mama mkwe hana. Tungewaandaa mapema kule kanisani semina za familia, kwamba ukiwa peke yako duniani ni mkamilifu. Unaweza kula chakula umesimama, unaweza kulala bila kuoga, usipige mswaki maana mdomo wako mwenyewe. Mkiwa wawili tu basi balaa tayari. Wawili mkianza kuwa wawili ukamilifu unaondoka. Sasa mdomo wako unanuka, mara unasemesha nimechoka. Mkiwa wawili, ukiwa peke yako mkamilifu. Kwa hiyo tuwafundishe kwamba mkiishi watu wawili, Mungu akupe akili na majibu ya maswali yako yanarudi kwenye Bible, hayarudi kwenye mitandao. Tuwafundishe familia, tukitengeneza familia vizuri, tukiwafundisha juu ya kumtegemea Mungu kwenye mazingira magumu ya maisha, tukiwafundisha juu ya kufanya kazi, katika kila kazi kuna faida, bali maneno matupu huleta hasara. Mithali 14:23, wafanyeni kazi kwa bidii atakaa pamoja na wafalme. Nyumba ya maombi unaweza ukapata akifanya kazi kwanza, hiyo inaweza kutokea kama neema, lakini fanya kazi. Kwa hiyo tukiwafundisha hayo, tukatoa majibu ya maswali, kuendelea kumtegemea Mungu, hakuna kukata tamaa. Unaanguka, tubu, simama, songa mbele.
Hapo tungetengeneza kizazi ambacho hakikati tamaa na mmomonyoko ungeondoka. Sasa sisi leo nikiwepo na mimi wachungaji tunawaza kuambia watu mafanikio tu na majengo tu. Hatutengenezi kizazi cha kanisa la Eklesia, kanisa la watakatifu. Hata kama hakuna kitu chochote katika macho ya damu na nyama, kwenye ulimwengu wa roho kuna tumaini kwamba yupo Mungu mwenye majibu ya maswali yangu. Anasema Daudi kwenye Zaburi ya 118 ule mstari wa 21, na kushukuru Bwana kwa kuwa amenijibu. Haoni kwenye macho ya damu na nyama, kwenye ulimwengu wa roho anaona majibu. Yesu anawaambia wana makutano waketi chini, chakula chenyewe kichache, mikate michache sana. Lakini haangalii mikate, anamwangalia Mungu. Kwenye Marko sura ya 8, watu zaidi ya 30,000, wanawake wengi walikuwa, wanaume 5,000, lakini ana mikate michache, anamwangalia Mungu. Haangalii ile mikate. Tuwafundishe hayo maisha kwa vijana, na hayo yanapatikana kwenye nyumba za ibada. Semina nyingi kwa vijana, makongamano makubwa ya vijana, sio kwenda kucheza cheza tunakurukaruka kwenye viwanja. No. Fedha nyingi za kanisa zitumike kwa ajili ya hiyo, kutoa majibu ya maswali ya vijana. Ujue nyumba za ibada hakuna maswali huyu. Semina ndio zinauliza maswali. Nyumba za ibada January December unafundishwa. Mbinguni kuna milango ya dhahabu, unatakiwa useme amen. Usiulize nani amejenga, nenda chuo kikuu. Hapa imani. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, usiulize kantabuku liko wapi. Kantabuku usiulize hapa, jambo la imani. Utakuuliza nenda chuo kikuu. Sasa kwenye semina ndio vijana watauliza maswali. Vijana January December hajauliza swali, anaona hapa na hapa ni fire hapa. Kwenye semina tujenge kanisa la ndani, baadaye tujenge majengo. Kazi yetu sio vitega uchumi sisi. Kazi yetu sio vitega huduma. Vitega uchumi tuwabariki hawa waumini wabarikiwa wafanye vitega uchumi, sio tuwatengenezee huduma ndani ya mioyo yao. Kanisani. Mimi nikianza kufuga kuku hapa, kuku wangu wakiumwa nitawakumbuka kuku kuliko muumini. Nitaanza kuombea kuku zangu kwanza. Natakiwa mimi nifanye huduma sana. Kwa hiyo mnaanza kufanya biashara tena. Mkianza kufanya biashara mwakumbuke waumini hawa. Hela tamu, mtakumbuka hela ujue. Kwa sisi watu waombee waumini wawe na vitega uchumi. Sisi tuwe na vitega huduma. Yako makanisa na vitega uchumi, yanaruhusu kila kitu, pombe kila kitu, wewe utaruhusu? Huwezi kusonga mbele. Ukifungua rest house inatakiwa iwe na pombe. Dunia ndio inataka. Watakasirika sana hiyo. Wewe kama hamna pombe, sasa pombe hakuna, soda tupu, nani anywe? Anaondoka. Kwa hiyo mnaanza kufikiri vitega uchumi, amfikiria habari ya neno la Mungu tena. Ndio unapanda madhabahuni unaongea chochote kile. Kwanza unafikiria kitega uchumi chako kwanza. Anajishughulisha na dunia, anashughulika na mambo yake mwenyewe kwanza. Sisi tunatakiwa tutengeneze vitega huduma. Tutengeneza hawa vijana kama watu tunawakuta hapa wanafanya kazi ya Mungu, wanasonga mbele. Huna ukata tamaa, tunawatengenezea ujasiri. Zamani tulikuwa na mikoani mission. Fedha zilitumika kwenda mikoani. Tumeenda mpaka Njungwa huko Ponela sisi. Fedha zinatumika kwenda kuhubiri Injili. Ndani huko chini kabisa Morogoro unatembea masaa 8. Tulienda mpaka Ngopio kwa miguu masaa 8. Mnaenda mnalala popote. Sisi kazi yetu ni habari ya wokovu sana. Hatu kila hivyo vitafuata. Utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, ya mengine mtazidishiwa. Sasa vijana leo wanachanganyikiwa. Wasiokwenda kanisani wakati mwingine matajiri. Sasa wewe huko unaombea habari ya utajiri. Sasa wale wameupataje? Wanawafuata. Hapa tunazungumza kwanza wokovu, wamtangulize Mungu kwanza. Kila kitu kinawezekana. Kwa Mungu yote yanaweza. Utajiri na heshima huko mikononi mwako. Utajiri nje ya Mungu hauna heshima. Heri kuchagua jina. Utajiri wameitwa majina mabaya, mafisadi, majizi, vibaka. Na hapo tu uchague jina jema kwanza. Mahali popote utakapokwenda unaonekana huyu ni mlokole, mtu wa Mungu. Unasonga mbele. Ndio tutakiwa sisi tutengeneze hivi. Sisi tutoe majibu ya maswali ya maisha ya vijana. Na kusanyiko la kanisa, vijana hawezi kuwa maskini, wanakaa muda wote hapo. Tungewatengeneza hata mpenyo. Sisi wake zetu wana vikoba, wana mtaji wa bilioni 1 size. Wako wachungaji bilioni wanapata hela, wanakusanyika. Unatakiwa kustawi kimwili, kiroho na kinafsi. Ndio mpango wa kanisa. Anaandika kwenye waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 mstari wa 2, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Mambo yote ni mambo matatu: ufanikiwe kiroho, kimwili na kinafsi. Nafsi yako iwe na amani. Biblia inaandika hivyo. Na anasema katika Zaburi ya 122 ule mstari wa kwanza anasema nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Mstari wa 6 anasema utakieni Yerusalemu amani na kufanikiwa katika majumba yake. Kwanza tunatakiwa kupata amani ya Mungu kwanza, kufanya uhusiano wetu na Mungu, kuikubali kazi ya msalaba, alafu milango ya kufanikiwa itafanikiwa. Anaandika kwenye Zaburi ya 92 mstari wa 12, mwenye haki atastawi kama mtende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Tunahitaji kutengeneza kanisa kwanza ndani.
Ili tutoe majibu ya maswali ya maisha ya vijana. Hakuna kukata tamaa, na hayo yanapatikana kwenye semina. Kwenye ibada hatuna muda wa kutosha. Sisi tuwekeze kuvitega huduma, semina za vijana na watoto, halafu haya mambo mengine yafuate.
Mchungaji, kuhitimisha, tumeona watoto ambao ndio wanaelekea kwenye ujana wanapitia changamoto, pengine karudishwa ada ama amefeli kwenye mtihani wake anajinyonga. Nini kifanyike kwa wazazi na pia wale watoto wanaopelekwa shule za bweni wakiwa bado wadogo, ambao ndio hao wana maswali ambayo yanatakiwa kujibiwa?
Sasa hawa wanatakiwa kutengenezwa kwenye malezi, kumtegemea Mungu pale pale kwenye ngazi ya malezi, kwamba Mungu anayo majibu ya maswali yao. Niliwaambia kwenye Zaburi ya 20, Bwana akujibu siku ya dhiki, jina la Mungu wa Yakobo likuinue. Ule Zaburi ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 4, lakini naosema mstari wa kwanza mpaka wa pili. Bwana akujibu.